Simu nilishika station fulani, nikawa nasikiliza simu, nikasikia kuna maombi fulani kule Chang'ombe, kuna kanisa moja lipo VETA linaitwa Swift for Mlima wa Moto. Nikawa nimeenda pale. Baada ya kwenda pale kweli nikaombewa. Lakini kuombewa kweli, maombezi niliyoyakuta pale, yani kiujumla nilisikia nimeishiwa, nikatamani kutoenda kanisa lolote lile la kirokole. Nikawa nimerudi nyumbani, lakini matendo aliyokuwa anafanya pale, maana nilipofika tu pale kanisani mnapewa vikaratasi, vile vikaratasi mnaweka chini ya miguu, akianza maombi mnaanza kuvikanyaga. Na baadaye wanasema kwamba mkiingia kwenye mkesha mnapewa vitambaa vyekundu. Sasa mimi nilivyoenda pale kanisani kwa nilivyopewa hivyo vitu, yani nilitoka nimechanganyikiwa, nikasema Mungu wangu, kwa nini iwe hivi? Nikarudi tena nyumbani. Kurudi tena nyumbani nikakaa kweli, lakini nikakaa nahangaika Kigamboni hii. Nikasema Mungu wangu, kwa nini niishi hapa lakini sina kanisa pa kusalia? Ila nikapata mwenzangu akasema kuna kanisa moja, akanileta kanisani hapa. Nilipofika hapa ule muda wa ibada ulivyoisha, mchungaji akasema kuna muda wa maombezi kila mtu mmoja mmoja. Nilipofika kwa mchungaji tu, yani kabla sijamuelezea shida yangu yoyote ile, alivyonishika tu mkono akaniambia we dada, akaniambia matatizo yangu nilionayo. Na kweli mimi ni mtu ambaye kimizimu nimefanya, yani zile damu mnapoona watu wanakata mbuzi mzima, mnachinjwa damu, mnamweka sehemu, baada ya siku mbili mnamtoa, hiyo nyama inakatwa, mnaila familia nzima. Mtu kuugua kilikuwa ni kitu simple sana, yani mtu kusema anaenda hospitali haiwezekani. Mtu akiugua anapelekwa pale kwenye msonge, anakatwa mbuzi, damu zinamwagika, mnakunywa familia. Na isitoshe mimi ndo nilikuwa kama mtu mkuu pale, nawekwa pale kama msika mkuu. Kwa kweli mizimu ikawa imenisumbua sana. Mchungaji alivyonishika mkono akasema tatizo lako nimeliona. Hakuongea kitu kingine, mimi sikujua, nilikuta nimegaragara chini hapo naombewa. Lakini bado akazidi kunipa maandiko, akasema ukifuata maandiko haya utafunguliwa. Na kweli nikazidi kufuata hayo maandiko. Kwa hiyo nikawa nahudhuria ibada ya hapa sasa hivi na mwezi wa pili mahali hapa. Kwa hiyo nikawa nahudhuria, lakini nikawa na imani, nina uchungu wa kufunguliwa na mateso niliyo kwanza ya kimizimu ya ukoo ya kuzaliwa, kwa sababu mimi nilichaguliwa bado nikiwa mtoto. Kwa hiyo hata iweje bado mizimu itanifuatilia tu. Ila nikazidi kuwa na uchungu, akasema Mungu wangu uliyeniumba, naomba unisaidie, naomba uniponye na hii mizimu ya ukoo isinifuate tena. Mbona inawacha wengine na nifuata mimi, kisa nimechaguliwa nikiwa mtoto. Basi nikazidi kumwomba Mungu. Hiyo juzi nikawa hapa kwenye ibada Ijumaa. Ndio nilipotoka hapa nikaenda nyumbani. Sasa nikawa namsimulia mdogo wangu na akasema Jumapili ni siku ya Yesu kufufuliwa. Kwa kweli mimi sikujua nilipatwaje ugonjwa. Yaani nilipata ugonjwa hapo hapo. Nikawa sinyanyuki, na hapa nimekuja hapa yani kwa kusema ngoja tu niende ibadani. Kwa sababu amekuja amenishikilia kufika hapa ibadani. Nilikuwa sina nguvu za kutembea. Hadi wapangaji wenzangu walikuwa wananishangaa, wewe unaenda kanisani huko hivi, maana tangia jana nilikuwa sinyanyuki, sifanyiji, yani kila kitu nafanyiwa. Ila nazidi kumshukuru Mungu baada ya kufika hapa kwenye pambio nikawa nimemwabudu Mungu kwa nguvu zote. Yaani nasikia sasa hivi mwili wangu ni mwepesi. Na nazidi kusema hivi, Mungu nazidi kumwamini, nazidi kumtendea, nitazidi kufanya mambo yake yote na Mungu hakika atanisaidia na nitazidi kufunguliwa katika jina la Yesu.